Haleluya! Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninawakaribisha katika media yetu Star Extension, makao makuu yake ipo Uingereza. Kwa majina naitwa Mchungaji David Samuel Mumba. Napatikana Ubungo Riverside, mtaa wa Kajima kwa Mgogo. Ukifika hapo utapata mazingira mazuri kabisa ya kusikiliza neno la Mungu. Isikupe shida unapofika Riverside, waambie tu dereva bodaboda hapo, vyombo vya usafiri vipo, waambie nipelekeni kwa Mgogo, watakufikisha hapo na utakuwa umefika kwa neema ya Mungu. Pia nikushukuru kwa wewe ambao umekuja kutoa muda wako kusikiliza maneno yenye uzima, maneno yenye pumzi ya Mungu. Mungu wa mbingu akubariki pia. Na nashukuru media yetu kwa namna ambavyo Mungu akiwatumia kusapoti kazi ya Mungu. Mungu wa mbingu awabariki katika shughuli zenu.
Elele, elele. Yeah. Oh, mtetezi wangu. Ah, Mungu wa majeshi, Mungu wa mapendo, hakuna mwingine. Ah, umetenda mema juu yangu Baba. Ah, eh, ah, eh, ah. Yeah.
Leo tutakwenda kusoma katika kitabu cha Yoeli ile sura ya pili na ule mstari wa 28. Tulikuwa tunajadili mambo mengi sana. Mambo mengi sana yamekuwa yakivuma, yakisikika juu ya kuhusu ndoto, namna ya kuiombea ndoto. Tufanye nini? Maswali mengi, tufanye nini juu ya ndoto? Tunaziombeaje? Ikumbuke kwamba nikupe siri. Hauwezi kuombea kitu kutokea au kukataa pasipo kuijua. Huwezi kuombea ndoto. Mtu asisimame akaja kukudanganya akakwambia ombea ndoto kwa namna ya kuibariki. Hapana, unatakiwa uichunguze hiyo ndoto. Ndoto ina ujumbe gani? Kwanza kabisa, ndoto ni nini? Ndoto ni mpango wa Mungu na ndoto ni sauti ya Mungu. Amen, amen. Ukisoma Yoeli sura ya pili na ule mstari wa 28, nitasoma kama vile ilivyoandikwa na Mungu wa mbingu akubariki. Anasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto. Hapo ndipo kwenye msingi kabisa ninataka niseme kwamba ndoto ni mpango wa Mungu. Hapa tunaona neno la Mungu linasema kupitia mtumishi wake Yoeli, anasema, anatoa ahadi, anasema itakuwa baada ya hayo. Kuna vitu ambavyo viko kabla hujapokea ndoto. Inawezekana kuna vitu vingi, ndio maana akasema itakuwa baada ya hayo. Inawezekana umesikia habari nyingi. Amen, amen. Umesikia habari nyingi juu ya kuhusu ndoto, lakini Mungu anasema itakuwa baada ya hayo nitaachilia roho yangu kwa wote wenye mwili. Maana yake tunaona sasa ahadi ya Mungu juu ya wanadamu. Kama wewe una mwili, basi inakuhusu sauti ya ndoto. Sauti ya Mungu kupitia ndoto inakuhusu. Nitaka nifikishe hapo kabla tujajienda kuiombea hiyo ndoto ina kazi gani. Nataka nikujulishe kwanza ndoto ni nini. Tushaona ndoto ni ahadi. Ndoto ni sauti ya Mungu. Haleluya. Sasa tunakwenda kuangalia ndoto. Kwa nini nikasema ndoto ni sauti ya Mungu? Ndoto ni ujumbe wa Mungu. Unaweza ukasema mtumishi, tunajuaje kama ndoto ni sauti ya Mungu na ndoto ni ujumbe wa Mungu? Tutaenda kusoma katika kitabu cha Danieli sura ya 4 na ule mstari wa wa 5. Anasema, nikaota ndoto iliyonitia hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu, na njozi za kichwa changu zikanifedhaisha. Naona inaonyesha ndoto alipoiota ilikuwa ni ujumbe wa Mungu, na hii ndoto alipoiota ilimfadhaisha. Kwa hiyo unaweza ukapokea ndoto na hiyo ndoto ikakuacha katika hali ya kufadhaika, katika hali ya hofu, ukakosa amani vile ambavyo umepokea ile ndoto. Cha kwanza, umepokea ile ndoto na ukujua maana yake, lazima ikusumbue au kujua maana yake. Kwa hiyo inatuonyesha mfalme Nebukadneza alikosa amani namna ya ile ndoto. Sasa hakuna awezaye kutoa tafsiri, hakuna ufalme, hakuna utawala wowote katika ulimwengu wa kimwili ambao unaweza kutafsiri hiyo ndoto au kutafsiri sauti ya Mungu. Amen, amen. Sasa ndoto, tunapooji habari ya ndoto, nikasema hakuna ufalme ambao unaweza kutafsiri kwa maana gani? Ambaye anaweza kutafsiri ndoto ama sauti ya Mungu ni Mungu mwenyewe na watumishi wake. Sikia nikwambie, Nebukadneza alipoiota hiyo ndoto, nilikwambia kwamba hauwezi kuita falme aina yoyote, asikudanganye mtu. Kuna vitu ambavyo vinatokea, wanasema kwamba ndoto hii inanisumbua, wanatafuta ufalme wa kishetani, wanaenda kuoji juu ya hizo ndoto, na matokeo yake wanadanganywa, na matokeo yake madhara yanawakuta. Kama ndoto ilikuwa imeashiria kitu cha kuhatarisha maisha yake. Inawezekana ulipokea ndoto mzazi wako anakufa, unaanza kukimbia kwa waganga kwenda kuipoteza hiyo ndoto, au jui ni taarifa ambayo Mungu amekupa, na kuna njia ya kuweza kukimbilia kuweza kuitawanyisha ile sauti, kumwambia Mungu, ni kweli umeniambia kwamba wazazi wangu watakufa, ninaomba kwa kubatilisha hiyo mauti. Unaanza kukimbilia kwa waganga wa kienyeji, mwisho wa siku unaenda kuyapata ya kukupata. Kwa nini? Wao hawana neema wala hawana uwezo wa kuweza kufasiri hiyo ndoto, wala hawana nguvu ya kuweza kufasiri hiyo ndoto. Utaniuliza, mtumishi wa Mungu, unasema nini? Unaposoma katika kitabu cha Danieli hiyo hiyo, Danieli hiyo sura ya 4, ukishuka zaidi utaona sasa Mungu anaonyesha ukuu wake juu ya Nebukadneza. Biblia inasema Nebukadneza akawaita waganga wa kienyeji na wachawi, Wakalidayo, wasoma nyota, lakini wasiweze kufasiri hiyo ndoto ambayo aliyoiota. Kimsingi, sauti ya Mungu inafasiriwa na mtumishi wa Mungu, na hakuna awezaye kufasiri sauti ya Mungu au kufasiri ndoto ambayo ni sauti ya Mungu pasipokuwa mtumishi wa Mungu. Sikia nikwambie, nitasoma kama ilivyoandikwa. Inasema, kwa wale ambao wanakimbilia kuona ndoto, wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji, wanakimbilia kwa wachawi ili waweze kuelezwa ile ndoto. Biblia inasema ule mstari wa 7 anasemaje? Ndipo wakaingia waganga na wachawi na Wakalidayo na wanajimu na wanajimu. Maana yake ile ndoto ilikuwa inamnyima amani, walikuwa wakitembea huku na huku kujaribu kutafsiri ile ndoto. Unaukumbuke Nebukadneza alikuwa ni mfalme, lakini ilimnyima amani. Kitu chengine kwamba ndoto ni sauti ya Mungu, na kama sauti ya Mungu inakuja ina ujumbe wa Mungu, lazima ukose amani pasipo kutengeneza, kwa sababu Mungu anatupenda na anahitaji utengeneze, na ndio maana anatumia sauti. Inawezekana amekutumia watu mbalimbali ukagoma kusikia. Inawezekana umesikia injili mbalimbali na ukagoma kufata. Sasa kinachofata, Mungu mwenyewe anabidi aje kusema na wewe, na anasema na wewe kupitia ndoto. Hiyo ndio njia ya kwanza ambayo Mungu anazungumza na watu wake kupitia ndoto. Akashindwa. Sasa Danieli ile ile sura ya 4 na mstari wa 19, juu ya ndoto Danieli anaanza kueleza, anaanza kueleza kile ambacho kimempata.
Kwanza anaanza ule sura ya 9, ule mstari wa 9 anasema, Belteshaza mkuu wa waganga. Naona mfalme Nebukadneza alipoona wachawi wote wameshindwa, waganga wote wameshindwa kufasiri ile ndoto. Na sio jukumu la waganga na sio jukumu la wachawi, kwa sababu sauti ya Mungu haifasiriwi na mganga, sauti ya Mungu haifasiriwi na wachawi. Isipokuwa Mungu anaweza kusema na mganga, isipokuwa Mungu anaweza kusema na wachawi, isipokuwa Mungu anaweza kusema na wasoma nyota wote. Lakini hakuna awezaye kufasiri hiyo ndoto au ile sauti ya Mungu, bali Mungu anaweza kusema wote. Katika habari ya kuelewa mambo ya Mungu, inampasa mtumishi wa Mungu aliyopakwa mafuta na Mungu kuja kueleza hiyo ndoto. Sikiliza, aliposikia habari hizo kuwaita wale walioshindwa, ikabidi apeleke habari. Bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake aliitwa Belteshaza. Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake aliitwa Belteshaza, kwa kufuata jina la Mungu wangu. Tena ndani yake inakaa roho ya miungu mitakatifu. Roho ya miungu mitakatifu. Naona sasa Danieli alipokuwa amefika, Nebukadneza alianza kurudisha utukufu kwa Danieli, kumwambia wewe, roho ya miungu inakaa ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu Danieli alikuwa ni mtumishi wa Mungu, na kama alikuwa mtumishi wa Mungu, ile maarifa ya Mungu na ile nguvu ya Mungu ambayo inatembea na Danieli ilikuwa ina uwezo wa kufasiri kitu chochote ambacho kinatokea kwenye taifa, kitu chochote ambacho kinatokea kwa mtu aina yoyote. Alikuwa ana uwezo wa kuzungumza vitu na vikawa vile vile. Kwa nini? Alikuwa si Danieli, bali ni zile roho ya Mungu ambayo iko ndani yake ndo inayotenda kazi. Sikiliza nikwambie. Ndipo mfalme akaanza kujieleza, anasema, njozi za kichwa changu kitandani mwangu zilikuwa hivi, naliona natazama, palikuwa na mti katikati ya nchi. Naona akaanza kueleza ile ndoto na ile tafsiri yake, akaanza kuieleza. Kwa nini alikuwa anajieleza? Kwa sababu alikutana na Danieli ili aweze kuelezwa kile ambacho kilichomtokea, na si kana kwamba Danieli alikuwa anashindwa kumwambia kwamba umeota hichi na hichi. Hapana, alikuwa anataka kwanza yeye ajieleze. Kuna vitu vingine Mungu hawezi kukusaidia, Mungu hawezi kusema na chochote, Mungu hawezi kuondoa tatizo lolote pasipo kuanza kujieleza. Sikia nikwambie, kuna vitu vingine unatakiwa ujieleze. Kwa hiyo mfalme akaanza kujieleza kwa Danieli vitu ambavyo anahitajika kusaidiwa. Akaanza kujieleza. Ndipo mstari wa 19, tutaruka ruka maandiko. Ndipo mstari wa 19 anasema ndipo Danieli aliyeitwa na aliyoitwa jina lake Belteshaza akashangaa kwa muda na fikra zake zikamfedhesha. Naona Danieli aliposikia zile habari zilimshangaza sana. Na kwa nini zilimshangaza? Ilikuwa ni kitu ambacho Danieli alikuwa akifahamu, alikuwa anajua kile kitu ambacho alichokuwa akielezwa na mfalme. Kwa nini alichokuwa anakielezwa na mfalme? Alikuwa anajua madhara yake, na alikuwa anajua yale madhara ambayo yatakaweza kumpata mfalme. Ndipo Danieli anasema, mfalme akajibu akasema, Belteshaza, ndoto ile isikufedheshe wala tafsiri yake. Belteshaza akajibu. Ndipo mfalme alipomwambia kwamba isikufadhaishe hiyo ndoto wala fasiri yake isikufadhaishe. Ndiko Belteshaza akajibu, maana yake Danieli akamjibu mfalme akasema, Bwana wangu, ndoto hii iwapate wao wakuchukiao na tafsiri yake iwapate adui zako. Naona Danieli Alikuwa anafahamu ile ni sauti na ni kitu kilikuwa kinaishi. Kwa hiyo alikuwa anatumia, alipoiona ile ndoto picha yake na namna ambavyo ilivyo, alikuwa anajua iko shida. Alikuwa anakuwa anajua iko shida. Nataka niseme nini? Kwamba unaweza kuikemea ndoto. Hapa tunaona Danieli mstari wa 19 anasema, na iwapate waliokuachilizia hiyo ndoto na fasiri yao iwapate adui zako. Danieli alikuwa akiikataa ile ndoto juu ya mfalme, lakini ile ndoto ilikuwa ni ujumbe wa Mungu juu ya mfalme kubadilisha maisha yake. Niseme nini? Namna ya kuiombea ndoto ni kuikataa au kuipokea. Namna ya kuiombea ndoto, kwa namna ya kuikataa, unaikataa kwa jina la Yesu. Ndoto ya magonjwa iondoke. Ukisoma kitabu cha Habakuki ile sura ya 2 na ule mstari wa 2, anasema iandike njozi yako, Iandike njozi yako na iweke katika vibao vyako, isomekane kuwa wazi kama maji. Maana yake kile ambacho Mungu amekuzungumzia na wewe anahitaji sasa ukisimulie au ukipeleke mbele. Anapozungumzia maana ya kuandika, maana yake uikumbuke na uipeleke mbele za Mungu kwa maombi, kana kwamba unakubali kusema kwamba Mungu, hichi kitu ambacho umenionyesha, mskini amekutafsiria, amekuonyesha ndoto kwamba wewe utakuwa tajiri baadaye, kwamba wewe utakuwa kiongozi baadaye. Maana yake hapa kuna maombi ambayo unahitaji kuikubali ile ndoto, na namna nyingine tu ni kukubali. Hakuna njia nyingine ya kusema kwamba kuna namna ambavyo ya kuomba. Kuikubali ile ndoto, kumwambia Mungu asante kwa kunisemesha, kuniambia kwamba mimi nitakuja kuwa mfalme baadaye, kwamba mimi nitakuja kuwa tajiri baadaye. Unaipokea ile ndoto kwa kumwambia Mungu asante, na ninaomba kupitia jina la kwako Yesu Kristo na ikatimie. Inakwenda kutimia kwa sababu umeiomba ile ndoto, itatimia kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa maneno machache ambayo Mungu amenipatia asubuhi ya leo, ni kushukuru kwa wewe ambao umetoa muda wako kusikiliza kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha yetu. Mungu wa mbingu awabariki. Kwa majina naitwa David Samuel Mumba, mchungaji wa kanisa House of Prayer Ministry, au kwa tafsiri kabisa nyumba ya maombi. Linapatikana Ubungo Riverside, mtaa wa Kajima, kwa Mgogo. Ukifika pale utakuwa umefika salama na Mungu wa mbingu atakuhudumia. Asante na ubarikiwe sana. Tuonane kipindi kijacho. Amen, amen.
Hallelujah.